Kampeni yetu inaendelea ya kama tulivyotangaza mwanzo kwamba tutakuwa tunapitia employers, waajiri, kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani wanaweza kurejesha kwa wakati pamoja na kuhakikisha kwamba wanufaika ambao hawajaanza kukatwa wanakatwa na wanarejesha mikopo ili tuweze kuwasomesha wanafunzi wengine ambao ni wahitaji. Leo tulikuwa na sehemu mbili, tumetembelea sehemu Baraza la Sanaa la Taifa ambayo ndio tuko hapa pamoja na African Tabata Secondary School. Kwa upande wa African Tabata Secondary School, hawa ni mwajiri, ni shule ya sekondari pamoja na nasari, ni mwajiri ambaye ana wanufaika na amekuwa akideduct, akikata wanufaika na haleti makato kule loan board. Kwa hiyo ni ana malimbikizo kwamba anakata na haleti. Mpaka inafikia wakati sasa hata wale wanaokatwa wanufaika ambao ni waajiriwa wana complain kwa sababu wakija kwetu kuomba statement zao wanakuta hawajarejesha, wakati kumbe mwajiri ashakata muda mrefu. Tumekuwa tukiwasiliana naye kwa muda mrefu, haonekani kufuata maelekezo. Tumemtembelea mara nyingi na leo pia tumemtembelea tena. Tumewahi kumpelekea demand notes za kisheria kumwonyesha kwamba anatakiwa awajibike, lakini mpaka sasa hivi bado hajawajibika. Kwa hiyo kwa taasisi kama hizi, kama hii ya African Tabata Secondary School, hatuwezi hatua inayofuata kama hatumempa maelekezo kwamba tunategemea ndani ya wiki hii awe ameweza kurejesha yale makato yote pamoja na penalty stahiki, na in case kama itashindikana, hatua za kisheria tutachukua. Kwa upande wa pili ni Baraza la Sanaa la Taifa. Hii ni taasisi ya serikali na ndipo tulipotoka hapa sasa hivi. Hawa ni wacheleweshaji. Kuna pesa zililipwa, pesa za mwaka 2011 mpaka Januari, kuanzia Julai 2011 mpaka Januari 2013 zilipwa Machi 2017. Utaona ni kwa kipindi gani ambacho kimechelewa. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia kwa muda mrefu kusema ule ukweli, tukiongea na tena big officials, tumeongea pamoja akiwemo katibu wa baraza hili, wa Baraza la Sanaa, lakini hatujafikia mwafaka mzuri kwamba katika swala zima la kulipa penalty, kusema ule ukweli, kauli zao wanazotoa bado hawako tayari, hawaonyeshi kwamba wako tayari kulipa hizi penalty. Penalty ambayo tunawadai ni milioni 49. Tumekuwa tukipiga simu, tumekuwa tukiwasiliana, tumekaa baadhi ya vikao na leo tumekuja tumezungumza naye na katibu, mmemsikia nyinyi wote, tumezungumza, lakini haonyeshi kama uko tayari. Sasa sisi tunasema kwamba taratibu nyingine za kisheria zitafuatwa. Kama mtu hataki kuwajibika, kuna sheria. Kwa hiyo sheria itasema ni kitu gani cha kufanya. Lakini sisi Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, kwa maelekezo ya serikali ni kwamba waajiri wote ambao wanapaswa kurejesha makato wanapaswa kufanya hivyo. Hairuhusiwi, ni kosa la kisheria kwa mwajiri ambaye anakata makato alafu anayazuia yale makato. Maana unapozuia unafanyia biashara, unafanyia kitu gani? Hiyo kitu ni swala la kisheria. Yeyote atakayefanya hivyo ajue anawajibika kwa payment ya 10%. Lakini pia vile vile ukimwajiri mtu ndani ya siku 28 lazima upeleke taarifa bodi ya mikopo kwamba nimemwajiri mtu, ili bodi ya mikopo, mtu ambaye ni mnufaika, ili bodi ya mikopo iweze kufanya analysis, ichunguze, ione ni mtu kama ni mdaiwa, itatoa taarifa kwa mwajiri husika na ataanza kufanya deduction. Deduction ukimkata mshahara wake, unatakiwa yale makato yafike kabla ya tarehe 15 ya mwezi unaofuata. Usipofanya hivi ni kosa la kisheria. Lakini vile vile kwa wale watu binafsi ambao wako self employed, wamejiajiri, wanatakiwa walipe kiwango ambacho sio chini ya 100,000 kwa mwezi. Yaani kwamba yeye ingawa ni amejiajiri, anatakiwa arejeshe, kama ni mnufaika, arejeshe bodi ya mikopo kiwango kisichopungua shilingi 100,000. Na vile vile kama au yani ni 100,000 au kiasi ambacho ni sawasawa na 10% ya mapato yake ya mwezi ambaye anatozwa kodi. Sasa kile kikubwa ndo anatakiwa arejeshe. Kama kwa mfano mapato yake ya mwezi ni milioni 3. Kwa hiyo anatakiwa alipe 10% ya milioni 3, 300,000 badala ya 100,000, kile ambacho ni kikubwa. Na ni utaratibu ambao upo, bodi ya mikopo ipo wakati wote, ipo kwa ajili ya kupokea, akaunti ziko wazi. Wanufaika wanakaribishwa kupitia mitandao yetu pamoja na kupitia namba zetu za simu kuomba hati zao za mikopo. Sisi tutawahudumia, tutawapa hati za mikopo na watarejesha. Changamoto tunategemea tutazikuta kwa sababu ni kazi, tuko kwenye kufanya kazi, lakini mtu yeyote unayemuona anakuwa na kigugumizi Katika kurejesha hela za serikali, wakati zile hela za serikali zinajulikana kabisa ni kwa hela za wanafunzi, yani kwa ajili ya kwenda kusomesha wanafunzi, maanake yeye mwenyewe tu hana uzalendo. Hakuna sababu ya kuacha kurudisha pesa. Yaani kama wewe umekata hela afu unazizuia, unazizuia kwa sababu gani? Yaani kwa mamlaka ipi uliokuwa naye? Ni swala la kisheria, kata peleka sehemu ambayo inahusika. Sasa unakata afu unazuia kwa misingi ipi? Mtu ambaye harejeshi kwa muda na hata tukiwafuata tukiongea nao wanaonekana hawako tayari, maanake ni yeye amekosa tu uzalendo. Na taratibu za kisheria zitachukuliwa.